Basi niwakaribishe nyote katika kipindi hiki cha kutafakari neno la Mungu kama ilivyo kawaida ya kila siku asubuhi, matafakari ya neno la Mungu katika sala. Tunapokuwa na kipindi cha sala, basi tunakuwa na matafakari tena ya neno la Mungu. Utashiriki pamoja nami, mimi Shemasi Barnabas Christopher Makuya, shemasi ambaye ninasoma katika chuo cha Mtakatifu Marko Buguruni, au wengine wamezoea kusema St. Maxi, lakini ni shemasi ambaye ninatoka katika dayosisi ya Masasi. Basi niko pamoja nanyi leo kushirikishana maneno ya Mungu ambayo yanasema nguvu ya neno la Mungu katika kuondoa magumu ulionayo. Nguvu ya neno la Mungu katika kuondoa magumu ulionayo. Basi na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa neema na kibali ulichotupa, kwa kuwa tulichagua kulala, lakini kuamka ni mapenzi yako. Na wapo walioamka wakaamka wakaingia katika matatizo makubwa kiasi kwamba wameshindwa kupata nafasi ya kuwa pamoja nasi katika asubuhi ya leo, lakini wameshindwa kupata nafasi ya kulisikia neno lako takatifu. Sisi ni nani? Bwana, asante kwa upendo huo, lakini timiza kusudi la sisi kutuacha kuwa hai. Basi tunategemea neno lako takatifu litapate kuzaa matunda katikati ya maisha yetu. Wewe Bwana ukawe kiongozi wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi neno la leo kama nilivyotangulia kusema, nafundisha somo ambalo linasema nguvu ya neno la Mungu katika kuondoa magumu ulionayo. Wenye Biblia tukafunue kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 kuanzia na mstari wa 9 hadi wa 12. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 kuanzia na mstari wa 9 hadi ule wa 12. Basi maandiko matakatifu au neno la Mungu linasema, basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Fapari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Tunaelezwa habari za jemedari mmoja ambaye anaitwa Naamani. Huyu Naamani alikuwa jemedari wa jeshi la Washami, naye Mungu alimpa uwezo wa kushinda. Washami walishinda kupitia mkono wa huyu jemedari ambaye alikuwa anaitwa Naamani. Lakini Biblia inazungumza shida ya Naamani pamoja na nguvu zake alizokuwa nazo na umaarufu wake wote wa kushinda vita na uwezo wa kushinda vita, lakini alikuwa na tatizo moja lilikuwa linamsumbua katika maisha yake. Tatizo lake lilikuwa huyu bwana Naamani alikuwa ana ukoma. Kwa hiyo sasa walivyokuwa wanashinda vita, wakamteka msichana mmoja wa Israeli. Basi yule msichana walivyomteka, wakampa akae na mke wa Naamani. Sasa katika maisha ya kawaida, nafikiri yule msichana akagundua kwamba bwana wake Naamani ana ukoma. Akaongea na mama yake, akaongea na mke wa Naamani akimwambia kwamba laiti kama huyu bwana wangu Naamani jinsi alivyokuwa na ukoma angekwenda kule Israeli, kuna nabii mkubwa sana, huu ukoma wake ungepona, huu ukoma wake ungepona. Basi mama akaongea na baba, lakini pia kuna watu waliosikia habari hizi wakati huyu binti anamwambia mama yake. Watu wa Naamani wakaenda wakamwambia bwana wake kwamba binti mmoja ambaye unakaa naye pale nyumbani kwako amesema 1, 2, 3. Lakini hata mfalme wa jeshi la Sham, mfalme wa Shamu akasema basi siwe na shaka, kwa sababu mimi nitampeleka huyu Naamani nitampeleka huyu Naamani kwa yule nabii ili apate kupona. Basi akaandika waraka, lakini mfalme wa Israeli akuelewa vizuri maana ya mambo haya. Lakini baadaye Elisha akamwambia usirarue mavazi yako, wala usihuzunike, wala usiwe na shaka, mlete kwangu ili ajue kabisa kuna nabii Israeli ambaye anafanya mambo makubwa kupitia mkono wa Mungu. Basi ndio ikafika katika ile aya ya 9 mpaka 12 ilivyosema tulivyoisoma. Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Kwa hiyo Elisha alipopata habari kwamba yupo Naamani huko na msafara wake wa magari, kwa sababu alikuwa mtu mkubwa, alikuwa na heshima zake, manake alikuwa na kampani kubwa, alikuwa na watu wa kumsindikiza. Anafika, atoki nje Elisha, lakini anamwambia huyo shida yake yeye akaoge mto Yordani, akajichovya mara 7 na ngozi ya mwili wake itakuwa safi, maanake ukoma wake wote utatoka. Naamani alikuja na mitazamo tofauti. Anafika kwanza anaona ni dharau. Sikiliza anachosema katika ule mstari, sikiliza anachosema katika ule mstari wa 10, mstari wa 11. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu. Kwa hiyo alitegemea umuone kwanza Elisha, na baada ya kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake, maana yake alitegemea kwamba ule mkono wa Elisha, mkono wa nabii utakwenda utampapasa kwenye mwili wake ili ukoma upate kutulia. Lakini yeye Elisha anajua kabisa kwamba neno hili nitakalomwambia Naamani kwamba akaoge akajichovya Yordani mara 7, yeye ukoma wake utakuwa umepona. Lakini mitazamo inatofautiana. Elisha anajua neno la Mungu linatosha kumwambia akaoge katika mto Yordani. Lakini Naamani anakuja na mtazamo mwingine kwamba alitegemea atafika basi atampapasa papasa katika mwili wake ili aweze kupona. Lakini pia anaenda mbali tena, anatafakari, kama nimeambiwa nikaoge katika mto Yordani, je, kule kwetu mito ya Dameski ni bora, mito ya Dameski ni mikubwa, mito ya Dameski na maji masafi, tofauti na Yordani ambayo ukiangalia katika historia unaona kwamba ule mto Yordani una tope ndani yake, sio nini. Akawa anaanza kufikiri juu ya vitu. Kwa hiyo Naamani akaondoka akakasirika. Hii mitazamo tunayo sana katika kanisa la leo, kwamba wakati mwingine mtu anaweza akashindwa kuipokea injili ya kweli, ategemei kuipokea injili ya kweli, anategemea kuipokea injili ambayo inakwenda kumpapasa papasa katika mwili wake, injili ambayo haileti maumivu kwake. Mitazamo hii. Lakini sasa tuangalie, anasema baada ya kutoka hapa Naamani akakasirika akarudi. Nao watu wakamuuliza, bwana wangu, imekuwaje huko? Akasema, mimi nilidhani itakuwa 1, 2, 3. Wakamwambia, hicho alichokuambia nabii mbona ni kitu kidogo tu, si ungefanya? Kwani angekwambia jambo kubwa ungeshindwa kukifanya? Akasema kwamba ningelifanya. Akasema hilo jambo dogo ni kujiosha tu mara 7, jambo dogo kabisa. Alihitaji kutumia pesa, alihitaji kutumia nguvu kubwa, ni kuingia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mpaka ya 7 tayari umeshapona.
Naamani akapata akili akasema ngoja nikajichovye. Naamani akapata akili akasema ngoja nikajichovye. Na neno la Mungu anasema alivyojichovya mara saba, ngozi yake ikawa kama ngozi ya mtoto mchanga. Mitazamo juu ya kumaliza tatizo ulilokuwa nalo. Wengi wanakuwa na mitazamo tofauti. Elisha anajua neno la Mungu linatosha, nikimwambia huyu mtu akaoge Yordani tayari anasafika. Lakini Naamani anaanza kufikiria habari ya mito aliyokuwa nayo kwao. Anaanza kuwaza juu ya vitu alivyokuwa navyo kwao. Anaanza kuwaza namna ambavyo uponyaji unaweza ukatokea. Vitu viwili tofauti. Anachowaza Naamani ni tofauti ambacho anakifahamu Elisha mtu wa Mungu. Naamani anawaza habari za vitu, lakini Elisha anajua analolisema, analolitamka, anajua nguvu ya neno la Mungu. Sasa nataka nikwambie ndugu yangu, asubuhi ya leo, inawezekana tuna mitazamo tofauti juu ya habari ya uponyaji wetu utakavyotokea, juu ya habari ya baraka zetu tuna mitazamo tofauti. Lakini nataka nikuambie neno moja kwamba si maji ya mto Yordani ndio yaliyomponya Naamani, lakini neno la Mungu lenye nguvu ndani yake lililosema nenda ukaoge mto Yordani, hilo hilo ndio neno lililomponya Naamani na si vinginevyo. Hata kama mtu wa Mungu angesema nenda ukaoge katika mito yenu ya Dameski huko, mito ya Fapari na Dameski na mito ya Fapari, nenda kaoge kule, lingetokea vile vile. Lakini baada ya Naamani kugundua udhaifu wake, baada ya Naamani kuona kwamba mimi mbona ninakuwa kama lofa sasa, akachukua hatua ya kwenda mto Yordani akaoga, ndipo mwili wake ukasafika ukawa kama mtoto mchanga. Maana yake angekwenda kuoga katika mto mwingine, hata kama maji yangekuwa safi kwa namna gani, asingepona, kwa sababu ameshindwa kulitii neno la Mungu. Lile neno lililomwambia Naamani kwamba nenda kafanye, nenda mto Yordani, ndio neno lililomponya Naamani na sio maji ya mto Yordani. Asubuhi ya leo watu wengi, makanisa la Yesu Kristo limetikiswa na mitazamo tofauti. Watu wengi wanaemegeka katika makanisa yao, wanakwenda katika makanisa mengine wakitafuta kuponywa, na wanatafuta kuponywa kwa vitu mbalimbali ambavyo wanaamini kupitia vitu hivyo wanaweza wakaponywa. Mtu aliamini neno la Mungu, lakini pengine anaamini vitu anavyopewa akatumie. Yapo mafuta ya upako, yapo matunda ambayo yanabarikiwa na mtu anatumia, anaamini kabisa kwamba kwa tunda hili linakwenda kupona, kwa mafuta haya linakwenda kupona, labda pengine kwa maji haya ninakwenda kupona, labda nikifanya 1, 2, 3 ndio uponyaji wangu ulipo. Lakini wanasahau kwamba neno la Mungu ndio linaloleta uponyaji likikaa ndani ya moyo. Neno la Mungu likikaa ndani ya moyo wa mwanadamu linafanya mabadiliko. Hata kama ulikuwa na ukoma, hata kama ulikuwa na magonjwa ya mara kwa mara, kwa sababu neno la Mungu lipo ndani yako, linakwenda kurekebisha, linakwenda kukuweka huru. Neno la Mungu ndivyo lilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, asubuhi ya leo inawezekana umehangaika huko na huko kutafuta msaada, kutafuta msaada wa mafuta, kutafuta msaada wa maji, kutafuta msaada wa udongo, kutafuta msaada wa vitambaa, lakini umeshindwa kufanikiwa. Ni kwa sababu tu neno la Mungu halijakaa ndani ya moyo wako. Leo ukiliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, utaona mabadiliko katika maisha yako. Utaona kuna mambo makuu yanakuja katika maisha yako. Utaona baraka zinamiminika katika maisha yako. Utaona nguvu ya neno la Mungu likifanya kazi katika maisha yako. Ni kwa sababu neno la Mungu limekaa ndani ya moyo. Siwezi kuambii moja kwa moja kwamba vile vitu haviwezi vikakusaidia. Hapana. Lakini hatari ninayoiona hapa ni kwamba Wengi sana wana mitazamo kama ile ya Naamani kwamba pengine maji ndio anaweza kukuosha au kupapasana papasana mwilini kwa mikono ndio anaweza kupona ugonjwa wake. Hiyo mitazamo achana nayo kuanzia leo. Mtazamo unatakiwa kuwa nao kwamba ni neno la Mungu tu peke yake ndio linaloweza kukuweka huru, linaloweza kukutia nguvu, linaloweza kukupa matumaini. Kweli watu wanatumia mafuta na wanafanikiwa. Kweli wanatumia matunda yaliyobarikiwa ya upako wanafanikiwa. Lakini mara tu utakapoliweka neno la Mungu ndani ya maisha yako, neno la Mungu ndiyo uzima. Lakini ukiwa na mtazamo wa vitu, hivyo vitu utatumia vitakusaidia, lakini neno la Mungu peke yake ndilo litakalo kusaidia. Hata wana wa Israeli walikuwa katika dhiki kuu, dhiki ambayo walipitia katika kipindi ambacho Goliati anayatukana majeshi ya Mungu, analitukana jina la Mungu. Lakini kipindi kile Daudi akaenda kwa neno la Mungu akampiga, na ile dhiki ambayo ilikuwa wanapitia wana wa Israeli kwa kipindi kile ikaisha, maana Goliati alikwenda kukatwa kichwa chake. Vile vita kama angekwenda kimwili, Daudi asingebaki, kwa sababu lile lilikuwa jitu lenye uwezo, jitu lenye nguvu kweli. Una magumu mengi katika maisha yako. Maisha ya mwanadamu, kila mtu lazima apitie katika magumu, katika nyakati tofauti tofauti. Hayana furaha ya daima. Maanake kuna kipindi utapitia katika kipindi cha furaha, lakini baadaye unapitia katika kipindi cha mateso. Hayo ndo maisha ya mwanadamu. Magumu yapo mengi, lakini neno la Mungu utakapokaa nalo, hata yale magumu utakayopita nayo, utaona kabisa unapita katika msaada. Neno la Mungu utafanyika kuwa msaada. Neno la Mungu litatumika katika kutia nguvu. Neno la Mungu litatumika katika kuondoa yale magumu uliyokuwa nayo. Basi Mungu atupe neema, tujue kabisa, tufahamu neno la Mungu ndio msaada wetu. Neno la Mungu linaponya. Neno la Mungu linaleta tumaini kuliko kuamini vitu vingine pasipokuwa na Yesu ndani yako. Na wakati mwingine nimesema hivi ni kwa sababu nataka nikuambie neno la Mungu linatafsiriwa kama ni Yesu Kristo, kama vile Yohana anavyosema katika Injili yake, kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ile ya kwanza, anazungumza pale neno likafanyika mwili akakaa kwetu. Maana yake ni Yesu Kristo alifanyika mwili akakaa kwetu. Bora uwe na Yesu kuliko kuwa na mafuta. Bora uwe na Yesu kuliko kuwa na maji ya baraka. Bora kuwa na Yesu kuliko kuwa na chumvi. Bora kuwa na Yesu kuliko kuwa na kitu kingine. Ukiwa na Yesu safari yako itafika salama. Basi Mungu alibariki neno lake takatifu, na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya neno lako takatifu Bwana ambalo umesema nasi asubuhi ya leo. Kanisa limetikiswa kwa kiasi kikubwa, imani za watu zimeyumbishwa. Wengi tunaamini vitu ambavyo kumbe litakiwa tuliamini jina lako, na vile vitu tutakapotumia ndivyo tunakwenda kufanikiwa. Lakini watu wengi tumeliacha neno lako takatifu ambalo ni taa ya miguu yetu, kwamba tukilitumia hilo hatuwezi kwenda kupotea. Tumeamini vitu vingine kabisa. Mungu tupe neema tujue neno lako takatifu, likikaa ndani ya mioyo yetu, au Yesu Kristo akikaa ndani ya mioyo yetu, tutafika salama hata kama tutakutana na magumu kiasi gani. Bwana utasawazisha. Mungu wetu na Baba yetu, utusaidie, utusaidie katika kutafakari neno hili kwa uaminifu, kwa undani kabisa, ili tupate kubadilika nasi kuanzia leo tulifuate neno lako takatifu, tulifuate jina lako takatifu ambalo ni Yesu. Ukae pamoja nasi, ufanye makazi kwetu, nasi tuweze kufika salama. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.